Jasmini Makope jamani, si mwezi wa Ramadhani huu, tumlaani shetani.
Wewe nawe toka lini ukamlani shetani wewe? Aka mwenzangu njoo tufuturu.
Subala heri mpenzi, waonaje hali yako? Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako. Wawaonaje wazazi, nyumbani utoke hapo.
Wanusuru Mwenyezi, hofu yao juu yako.
Mashallah, yani sauti yako tu mke wangu mimi nikiwa naisikia, mimi kila kiungo nyanga nyanga.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu. Haya, nipokee kwanza.
Asante.
Eh bana, huyu mpumbavu kaleta nazi hapa.
Kaleta eh.
Ah, nikajua hajaleta.
Karibu.
Has. Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako. Nimuone mke wangu, hakika nilikumisi, hebu nipe busu kidogo. Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Nakuja, nakuja. Jamani. Nakuja, unataka nitoke uchi?
Bwana, mtokaga huko ndani. Ah? Kujilazalaza mpaka saizi, mwanamume mzima mpaka saizi unajilazalaza maana yake nini?
Aha. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum za nini babu wewe? Niambie mambo poa. Unajitia shehe, una ushehe gani shehe kinena wewe? Sikiliza nikwambie, leo zamu yangu. Kwa hiyo naomba hapo inuka sasa hivi twende ndani.
Ah, jamani. Huu utaratibu wa wapi wewe mke wangu unauleta? Ina maana unashindwa kuelewa kwamba zamu zinatakiwa zianze usiku. Yaani sehemu mtu aliolala ndio anatakiwa asubuhi aandaliwe maji ya kuoga, aandaliwe chai, aandaliwe na kila kitu. Ikifika saa mbili mbili usiku hivi ndio zamu inatoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Sasa unakuja kuniamsha asubuhi na mapema unaniambia masuala ya zamu. Jamani, utaratibu wa wapi huu unaoniletea mimi?
Aha, kumbe wewe una upendelewe. Zamu ikiwa ya bi mdogo unaamka kwangu hadi saa 6 za usiku unakimbilia, oh leo zamu ya bi mdogo. Sikiliza nikwambie, kwanza leo kukufuata asubuhi nimekustai. Ilibidi nikufuate saa 6 ya usiku uje ndani kwangu. Naomba toka hapo ulipo, ingia ndani, usinichanganye.
Mke wangu wewe, mimi nimegundua wewe ndo mtata. Na hii familia yangu, hii nyumba yangu inakosa amani kwa sababu yako wewe tu. Kwa sababu unachokitaka wewe ndo unachotaka kiwe. Naomba nisikilize. Hapa mimi zamu yangu mimi ninavyojua haijaisha bado. Zamu ya mwenzio haijaisha bado. Acha nikae hapa. Ikifika huo muda mimi nitakuja huko nyumbani kwako. Nitakuja kwako huko.
Kwani ratiba za kuoa wake wawili alikupangia nani? Ulipanga wewe. Ila zamu ulipanga wewe. Sasa na ninapofika zamu, naomba ubabaifu sitaki. Naomba twende ndani leo zamu yangu, kama kuoga, kama kupiga mswaki, kama kufua, leo ndani kwangu. Yaani hizo kazi zote nitazifanya mimi, sio huyu, sawa eh? Sinichanganye. Hivi unanielewa unielewi?
Ah, ngoja nichukue nani zangu.
Wewe uchukue nini twende huku bana.
Sasa jamani, hivi unajua kwamba wewe huu utata unaoleta ndio unasababisha familia yangu isiwe na amani? Kwa sababu unataka tufanye kile ulichokipanga wewe, sio nilichokipanga mimi. Sasa nashindwa kuelewa kwenye hii nyumba mwanaume nani mwanamke nani. Lakini wewe dawa yako maikope iko jikoni.
Haya umeyataka wewe, umeelewa eh? Na kama umeyataka utayabeba mazima mazima. Basi ndio umeanzisha. We vipi we, kila kitu huko sio huyu.
Ah, ngoja basi nikamwage mwangu.
Wewe usitafute. Umwage nini? Yaani wewe kumwaga kwake ulivyoinuka tu kitandani tayari ushamwaga. Sawa eh? Ha, una haya wewe. Kilanga komo shenzi wewe. Na nitawakomesha.
Baba, na matatizo makubwa sana katika ndoa yangu, na nimevumilia, nimeshindwa baba. Wakati naingia kwenye ndoa sikujua kama naingia kwenye matara. Yule mke mkubwa baba ananifanyia kila visa na vitimbwi.
Nimevumilia, nimechoka. Maana nafikia hatua nainjika mboga zinaipuliwa bila sababu za msingi. Nikichota maji baba nakuta amemwagwa. Nimekuja kwako baba kukuelezea ili nijue utanisaidiaje. Kiufupi mwanao nimechoka. Nimechoshwa na zile tabia za mke mkubwa.
Sawa, nimekusikia vizuri sana mwanangu na nimekuelewa, lakini nataka ufahamu hizi kuta hizi ndani yake kuna siri nyingi sana, ila wewe usichoke kupambania ndoa yako, na wewe unatakiwa upambanie kwa mapenzi kwa mumeo. Wajibika kwa mume wako, mtendee yaliyo mazuri mumeo, mpe maneno yaliyokuwa mazuri mumeo, mnyenyekee na kumwenzi. Hiyo tu ndo kinga yako. Haya mambo mengine, umeinjika chungu, yeye mke mwenzio kaja kaipua kaweka chini bila sababu. Sababu ipo, wewe unashtakiwa, usimseme. Chukua chungu weka. Umechota maji kayamwaga, usimseme. Chukua ndoo kachote maji yaweke. Usishindane kwa ujinga ujinga, na wala usichoke, na wala usijutie kwamba kwa nini mimi nimeolewa na mke mwenza ndio maana napata shida hii. Kuna uwezekano ukaja ukaolewa na mume huyu mmoja tu, lakini dhiki na tabu utakayokuja kuipata. Haya ndio maisha ya ndoa. Sione watu wanaishi miaka 20, 30, 40, 50 mpaka wanakuwa vizee, kafikiri ni maskhara. Nataka uwe jasiri mwanangu, si unanielewa vizuri? Lakini pamoja na hivyo, nitamwita mume wako, nitakaa naye, nitazungumza naye, nitajaribu kumjenga kidogo, maana nyinyi vijana wangu, nitajaribu kumjenga. Nachokwambia, kaijenge ndoa yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kile ambacho umeniambia.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Nilisikia sauti yako nikiwa dirishani ukiwa unaongea na baba. Japo kwa maongezi yenu sijasikia vizuri, lakini tu nilivyokusikia nikajua ni wewe. Kama unavyojua bwana, mfuga kasuku huwa hawezi kabisa kukosa kusikia harufu ya kasuku wake, hasa akiwa karibu naye. Samahani, sijamaanisha kwamba ni kasuku. Sasa Zanifa, ina maana umekuja nyumbani umeongea na baba, hujataka kabisa hata kuniita nikusalimie. Kwani mimi na matatizo na wewe? Na kama na matatizo Zanifa, kwa nini basi tusikae tukayamaliza ya mambo? Samahani kama utakuwa kuna sehemu nimekukosea. Mimi ni binadamu, usikute nimekukosea bila hata kujua.
Kido, huu mguu haukuwa wako. Nilikuja nyumbani kuzungumza na baba kuhusu mambo ya familia yangu. Kama una la ziada ongea. Kama una cha ziada basi nakutakia siku njema.
Zanifa, mengine yapo ni yale yale tu.
Kila ifikapo usiku huwa nawaza mengi sana kuhusu wewe. Nashindwa hata kupata usingizi kwa ajili yako. Mungu aliniletea bahati, lakini mimi kwa mikono yangu bahati nimeitupa. Nitawasimulia nini wajukuu zangu pindi nitakapozeeka? Nilikuwa na mwanamke mzuri, mrembo, mwenye kuvutia, mwanamke mwenye sifa zote, lakini historia yetu ya mahusiano iliishia njiani baada ya kuja jamaa mmoja na kumchukua na kisha kaondoka naye. Mapenzi yanaumiza sana Zanifa. Haya mambo yasikie tu, yasikukute. Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Nakupenda sana.
Hapo mimi tena sina la ziada kwako na sioni cha kukusaidia.
Zanifa. Sawa, mimi nimekuelewa. Pengine Mungu akupanga mimi niendelee kuwa na wewe. Mungu alikuleta kwangu au kwenye familia yetu uwe kama sehemu ya maumivu juu yangu. Siwezi kuepuka haya. Kwa heri. Msalimie mume wako. Mwambie nampenda sana.
Nakutakia siku njema.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Inna Allaha wasabiri. Hakika kila mwenye kusubiri yupo na Mwenyezi Mungu. Lakini subira yangu iko wapi? Nimeambulia majuto. Alhamdulillah.
Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi.
Heshima yangu imewatia kiburi, mnanipaka matope. Ana utu wangu umewatia jeuli, mnaona mnilipe. Oh. Basi wenzangu, huo si ujabali, ayo ni malupelupe na kuniwekea nazili.
Ukiimba taarabu kidogo unatakiwa uweke na vinanda, kwa sababu hakuna playback. Yaani ile playback ni kile kitendo cha mziki nyuma ku. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa unaimba na vinanda unajipigia wewe mwenyewe, ili hata mtu pembeni akiwa anakusikiliza anajua kweli hapa kuna mtu anaimba. Kwa mfano hapo kwenye basi wenzangu tin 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 tin, hayo ni maruperupe tin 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 tin, huo si ujabali tin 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 tin. Au unaonaje hapo? Yaani hata mtu akiwa anakusikiliza pembeni anajua hapa kuna mtu anagusa na kuachia. Sawa mke wangu? Anyway, tuachane na hayo. Eh bwana, nimeangalia kanzu yangu humu ndani ili niweze kuvaa niende kwenye ile safari yangu, kanzu siione. Umeiweka wapi?
Mume wangu, kanzu ilikuwa chafu, nimeifua ile pale juu ya kamba.
Hai man. Mke wangu, hivi kwa nini wewe una hila? Mimi nikuulize tu, kwa nini wewe una hila? Jamani, ile kanzu si ilikuwa safi? Ile kanzu si ilifuliwa na bi mdogo, nimeitoa huku kwenye nyumba hii nikaileta huku ikiwa safi. Sasa inakuwaje leo unaniambia umeifua? Au lengo lako tu nishindwe kwenda hii safari yangu naenda?
Hivyo mwanaume una akili timamu wewe? Eh? Kumbe wewe ni azonto eh? Sikiza nikwambie, ile kanzu mimi nimeiona chafu. Umeitoa huko imekuja huku ndani na mikunguni kibao. Sasa mimi kuniletea ndani kwangu kunguni na chawa sitaki. Na ndio maana nimeamua kuifua. Yaani yule mwanamke wako mchafu wa ngozi hadi mchafu wa mwili hadi mchafu wa mazingira. Umeelewa eh? Sitaki.
Hebu naomba nisikilize. Jasmine, naomba nisikilize. Sasa leo kama ukitaka tutoane meno, ni swala la wewe kunizuia mimi kwenda kwenye hii shughuli. Kwa sababu hii shughuli kwanza nimealikwa muda mrefu kwa kuheshimiwa. Lakini pili, hii ni sehemu ambayo itakuwepo na baraka, malaika wa heri wote watakuwepo pale. Lazima mimi niende pale. Hata mtume mwenyewe anasema chakula kinachopatikana kwenye shughuli ambayo Watu wamekusanyika, hicho chakula kina baraka. Sasa unataka uninyime baraka kwa sababu unajua kabisa kuifua ile kanzu muda huu ni ili mimi nisiende. Kama ungekuwa mwema ulitakiwa uifue asubuhi mapema au jana usiku ili muda huu iwe imekauka kauka, lakini sasa hivi muda wa safari yangu kanzu ndio inachuruzika maji. Hivi wewe kwa nini una hila? Sasa umetaka nitaenda, hukutaka nitaenda. Wewe si umeifua ili nisiende. Mimi na uwezo wa kwenda hata hivi nilivyo, lakini sio kuacha kwenda kwenye hii shughuli. Wewe unajua mimi nimealikwa kwa thamani gani? Mwenda wazimu nini wewe?
Wewe mloo, unapenda kula mashughulini, yaani dume zima la ovyo. Na kwa vile leo umeona zamu yangu ndio unajifanya unataka kwenda kula shughulini. Nitakukomesha. Sasa kajifakamie huko na ukija hapa na kusokomeza na utavila. Na leo naenda kuchukua mindizi kule shambani, lazima utaila. Nitakukomesha wewe. Wewe unajifanya chizi. Yaani mtu sijui ukoje. Kila siku ukiliambia leo. Yaani huyu mwanaume huyu. Janijua. Subiri nikuonyeshe show.